Ula huko anapanda kwenye mzani pale, anacheki uzito. Katibu wangu George ana ngapi?
63.1.
63.1. Anashuka pale Richard. I mean, ni Shomari kama sikosei. Anakuja sasa hivi Nurdin, mzani ni wako huo, twende kazi. Cheki uzito pale, ngoma imeenda hiyo. Katibu wangu ngapi hiyo?
61.4.
61.4. Katibu, je, ili pambano lipo halipo?
Pambano lipo.
Jamani, makofi mengi sana. Hii bout ipo kama kawaida. Wanaume naomba njooni mbele kwanza, subiri kidogo, face off, watizamane kwanza. Wewe sogeni mbele hapo, sogeni mbele, wala msiogope. Yes, tizamaneni, waachie tu mikono kwanza, tuone kama inaweza ikaluka au vipi. Anamtazama, ambia wewe uchebe utanikoma, nitakung'oa ndevu, ambia wewe mimi nitakuotesha ndevu na rasta. Asante sana. Ananyanyua mikono juu, wakiangalia mbele, pambano hili lipo, makofi mengi sana kwao. Show show, shughuli itakuwepo kama kawaida. Ulingo wa moto utawaka. Sasa tunasonga mbele tena zetu katika bout inayokuja mzani, tunaenda kwenye mzani, tunaenda kwenye mzani kama kawaida. Mabondia tayari washasaula, wanasubiri sasa kupima uzito. Mambo yawe mambo. Hatari. Haya katibu. Mwamba anapenda boxing mpaka na tattoo ya bondia nyuma yake mwilini kuonyesha kwamba ni bondia na shughuli yake ni ngumi tu. Tunaenda zetu kwenye mzani pale. Anaanza kupanda nani hapo? Anthony Matias ndo anapanda kwenye mzani hivi sasa. Anacheki kilo zake pale. Yes, katibu, kilo ngapi hapo?
Kilo 51.6.
Kilo 51.6 anashuka kwenye mzani. Bwana Matias kashamaliza. Lukman Ramadhani naye anapanda kwenye mzani. Nakwambia hivi vitu vidogo tu, kazi kesho mimi naenda kumaliza. Katibu wangu tuna ngapi hapo?
Kilo 55 kamili kapata.
Hapo tuna pambano au tuna?
Pambano alipo hapa, lakini kutokana na huyu mkataba wao ni wa kilo 51, kwa hiyo ina maana huyu kazidi uzito. Ili pambano liwepo, maana huyu anatakiwa akakate kilo afika mwenzie.
Sawa sawa, unaambiwa ndugu yangu Lukman umezidi uzito, kwa hiyo inabidi ukakate uzito. Mimi ngoja niwaonyeshe. Muona shoulder zile, ndio hivi vitu vidogo. Msinichukulie poa. Hamna kuchikochikotai hapa ngumi na kupiga mpaka unakaa. Ngoja tuone maneno hapa. Haya, tunaenda kwenye mzani. Anaanza opponent wa Stumai Muki ambaye ni Himanji. Anaulizwa kwanza umesaini mkataba wa kilo ngapi? Anambia haya. Anaanza Stumai, mtoto kwetu nyumbani, anaingia pale kwenye mzani anapima uzito. Katibu wangu tumepata ngapi?
Kilo 52 net.
Kilo 52, 52 kgs. Anakuja mpinzani wake sasa Himanji anapanda kwenye mzani na yeye anacheki pale. Yeye anapata ngapi pale? Ukimwona kama mwepesi hivi lakini umepata kilo ngapi? Ana ngapi?
48 kapata kilo 48.
Pambano lipo alipo.
Kwa mujibu wa contract manake huyu bondia anatakiwa akale kidogo aongeze ili aje kupima tena.
Sawa sawa, bondia ambaye anatokea India, mwingine ni Himanji, kapungua kilo kidogo labda kwa sababu ya ndege na nini na nini, lakini na uhakika akiingia pale Samora akapita hivi Hindu Mandal pale hivi akirudi kilo 2 atakuwa tayari kashazipata na atakuja kupima baada ya masaa 2 na mambo yakawa sawa sawia. Haina mambo mengi. Yes sir. Tuko tayari hapa kupima sasa. Nani anaanza? Anza kupanda juu ni nani hapo?
Isa Moleli.
Isa Moleli anacheki uzito wake pale, ana ngapi hapo?
Isa Moleli kapata 55.2.
Isa Moleli ana 55.2, anashuka kwenye mzani, anakuja mpinzani wake naye anakuja kucheki uzito. Yeye ana ngapi hapa? Swala la msosi litaingia tena au itakuwa tofauti? Ana ngapi huyo?
Kapata kilo 54 point. Kapata kilo 53.9.
Kwa maana hiyo pambano lipo alipo.
Pambano lipo.
Yes, hili pambano lipo, makofi mengi sana kwao kwa sababu tutaona ngumi siku ya kesho. Mbele tusogee mbele hapa kwa ajili ya kamera face off, mwangaliane hapo.
Anamwangalia ambia wewe utanijua mimi kesho, mimi nachapa vibaya sana, anambia wewe mrembo tu, utanijua mimi ni nani. Hey, nataka kuruka ghafla. Promoter ananyanyua wote mikono juu. Makofi mengi sana kwa pambano hili litakuwepo kesho kama kawaida. Tutakuona kitu kikiwa kinatokea. Kwako tena Musa one time. Tukija kurudi tunakuja.